Leo tulikuwa na kikao na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi kubwa ya usafirishaji wa mizigo na shehena kwenye hiki kituo, lakini pia na wakuu wa taasisi za umma ambao wote wapo kwenye hii One Stop Center. Ni kwanza nianze kumpongeza mkurugenzi wa TASAC kwa kuwezesha kikao hiki, kwa sababu ni kikao kikubwa ambacho kinaenda kutoa matokeo chanya hasa kwenye shughuli nzima ya serikali ya ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuwawezesha wale mawakala mbalimbali ambao wanafanya kazi hapa. Kikao kilikuwa kizuri kwa maana tulikuwa tunatengeneza uelewa wa pamoja wa shughuli mbalimbali za kiutendaji ambazo zinafanyika hapa. Kama tunavyotambua, sekta ya umma na sekta binafsi lazima zishirikiane. Kwa hiyo tulikuwa na wadau mbalimbali ambao ni sekta binafsi, mawakala ambao wanafanya kazi kwenye kituo hiki ili kutengeneza uelewa pamoja namna nzuri ya kuweza kufanya kazi pamoja na taasisi za umma ambazo ziko hapa. Tumezungumzia hapa mambo mengi kwa maana hao wadau ambao ni wasafirishaji ni Watanzania, lakini kuna wakuu wa taasisi za umma hapa ni Watanzania. Wote tuna lengo moja la kuisaidia nchi yetu kuhakikisha kwamba inafanya makusanyo makubwa ya mapato na Mheshimiwa Rais aweze kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inaendelea ndani ya nchi yetu katika kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tumekubaliana hapa na tumeongea kwa pamoja na kusisitizana swala la uzalendo, kila mmoja awe mzalendo wa nchi yake, kuhakikisha kwamba anasimamia, hakuna magendo atakayofanyika hapa, lakini hakuna ambaye ataleta migogoro ndani ya kituo hiki, ili sasa tuweze kufanya kazi kwa pamoja na wote tuzingatie zile taratibu, sheria na kanuni za ufanyaji kazi kwenye kituo hiki. Watu wa TRA wametupitisha vizuri, meneja wa TRA kwenye kituo hiki, lakini watu wa TASAC wametupitisha vizuri namna nzuri ya kufanya kazi kwa pamoja na zile taratibu zote. Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana na tunaamini sasa baada ya kikao hiki tunaenda kupata matokeo chanya. Ndio nimewaomba watu wa TRA pamoja na watu wa TASAC na taasisi zingine zilizopo hapa kuendelea kuwezesha vikao vya pamoja, lakini kufanya mazungumzo pale changamoto zinapotokea, kwa sababu tukiondoa migogoro tunaamini shughuli kubwa ya kibiashara hapa itafanyika. Kama ambavyo mmeona wenyewe, kuna shehena kubwa magari inafanyika hapa kupita kuingia nje ya nchi jirani, lakini pia kuingia ndani ya nchi yetu. Tukifanya kazi kwa uharaka, tutawavutia wafanyabiashara kuendelea kutumia kituo chetu. Kwa hayo yote tumeweza kukubaliana vizuri, na nishukuru kwa maana ya kwamba wataalamu wametupitisha vizuri sana na kila mmoja amepata uelewa, na nimeelekeza kwamba sasa watu wa TAFA waje na wao wakae pamoja na wadau wao ambao ni mawakala kuweza kuelezea zile taratibu zote na ufanyaji mzuri pamoja na sekta ya umma ambayo iko hapa kwenye kituo hiki.
Leo hii tupo hapa Sirari katika kituo cha pamoja Sirari kwa maana ya kutoa elimu juu ya majukumu ya shirika kwa wadau mbalimbali. Wadau hao ni pamoja na taasisi za serikali zilizopo hapa mpakani, taasisi binafsi, watu wa huduma mbalimbali ambao wapo hapa mpakani ikiwemo ni pamoja na clearing and forwarding. Tumewalenga hao watoa huduma kwa sababu wao ndo wapo kwa wingi katika mpaka huu, lakini pia ili kuvusha mizigo kutoka na kuingia nchini, wao ndo wana play role kubwa kwa eneo hili. Utaratibu wa TASAC kutembelea maeneo mbalimbali na kutoa elimu kwa wadau, lakini la pili ni kwamba inapotokea changamoto yoyote, basi TASAC wanakuwepo hapo ili kutoa elimu. Na katika huu mpaka ilionekana kwamba kuna baadhi ya clearing and forwarding agents ambao hawana wawakilishi katika mpaka huu na wanatoa huduma hizo na hawana ofisi katika maeneo haya. Sheria kama sheria, sheria na kanuni inaongoza shughuli za uendeshaji wa wakala wa forodha zinamtaka huyu mtoa huduma ambaye ni wakala wa forodha awe na ofisi katika eneo husika, na pia vile vile aweze kuonyesha zile tozo ambazo anazichaji katika eneo lake la ofisi. Hayo ni maeneo makubwa ambayo yameonekanika hapa yana madhaifu, kwa hiyo tumeyachukua na yanaendelea kufanyiwa kazi. Rai yetu kwa mipaka mingine ni kwamba watoa huduma mbalimbali waweze kufuata sheria na kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali, ikiwemo hiyo miongozo ambayo tumejiwekea katika kuendesha hizo huduma.
Tunashukuru kwa kikao hiki cha leo. Kutokana na sintofahamu iliyokuwepo, tumeweza kupatiwa majibu na kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa pale na taasisi tofauti tofauti, shida kubwa ilikuwa ni katika ufahamu, na hasa kwenye upande wa kwetu sisi kama mawakala forodha. Kuna baadhi yetu walikuwa wafahamu zile taratibu na sheria.
Ambazo zikaweza kuonekana kama ni sintofahamu. Na katika hizo sintofahamu haihusiani na sheria za ukusanyaji wa kodi za serikali. Ni vitu vichache vichache sana ambavyo baadhi yetu wa mawakala walikuwa hawana ufahamu navyo, vikapelekea kuweka sintofahamu kati ya mamlaka za serikali na mawakala wa forodha, na sio kwamba yani, na sio ilikuwa ishu kubwa sana sana sana, ilikuwa ni uelewa, na tumepewa maelekezo ya serikali na tunatarajia tutafikisha hizi taarifa kwa viongozi wetu wa TAFA Sirari ili waweze kuwasiliana na TAFA makao makuu kwa ajili ya kuleta elimu zaidi kwa mawakala wetu wa forodha walioko hapa mpaka wa boda ya Sirari.